Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 4. Kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Kumbuka tumeanza safari ya kujifunza misingi ya kibiblia ya kukufanikisha kiuchumi. Na kama nilivyoweka utangulizi jana, leo nitaanza kukupa msingi wa kwanza. Kumbuka mistari mitatu ambayo tunatembea nayo inayotuongoza, Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo ni hasara tu. Na jana tulisema epuka kuongea, anza kufanya kazi, sababu kama unaongea umepata mafundisho mengi, haufanyi kazi, haitakusaidia, haitabadilika na kuwa mafanikio ya kiuchumi. Lakini tuliongelea Mhubiri 10:15, usifanye tu uzalishaji, lakini ujue na soko liko wapi. Kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuendea mji. Kwa hiyo mjini ni sokoni. Usifanye tu kazi, usizalishe tu, usiwe na wazo tu, jua soko la hilo wazo na ulipeleke sokoni, ndiko kufanikiwa kiuchumi kunakuja. Zaburi ya 11:3, pamoja na kufanya kazi, pamoja na kuzalisha bidhaa, pamoja na kuzipeleka sokoni na kuwa na mauzo makubwa, ujue misingi itakayokufanikisha kiuchumi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kwanza ambao nataka leo niuachie kwako wa kibiblia wa kufanikisha kiuchumi ni kujua ya kwamba biashara ni utumishi na wito. Biashara ni utumishi na wito. Huu ni msingi wa kwanza. Ili ufanikiwe kiuchumi kibiblia, lazima ujue ya kwamba biashara ni wito na ni utumishi. Wanasema mtumishi unamaanisha nini? Kabla sijaenda ndani kidogo kwenye hii msingi wa kwanza, nikupe tafsiri ya maneno mawili ya neno biashara, na tafsiri ya neno la pili ni neno duka. Nakupa hii tafsiri kutoka lugha ya Bwana wetu Yesu Kristo ya Kiyahudi au lugha ya Kiebrania. Nini neno mfanyabiashara limetafsiriwa kwa lugha ya Kiebrania? Neno hili hapa ambalo unaliona limeandikwa ohmen. Ohmen. Hili neno ndio neno limetafsiriwa mfanyabiashara kwa lugha yetu. Ohmen ni neno la Kiebrania ambalo kwa Kiingereza ndiyo limetafsiriwa businessman, mtu wa biashara, ohmen. Na neno hili linaleta maana mbili kwa lugha ya Kiebrania. Maana ya kwanza limetafsiriwa kwa Kiingereza kama man of faith. Man of faith, mtu mwenye imani. Ohmen, man of faith au mtu mwenye imani. Na neno la pili ambalo linatokana na tafsiri ya neno hili ni neno amen, neno letu la kiliturujia ambalo tunasema amina, amen, maana yake na iwe hivyo au imekuwa, na iwe hivyo au imekuwa. Kwa hiyo ni man of faith, maana yake mtu mwenye imani, au amen, amina, na iwe hivyo au imekuwa. Hiyo ndio tafsiri ya neno mfanyabiashara. Mfanyabiashara ni mtu mwenye imani na mtu ambaye anaitikia wito. Ukisema amen, maana yake umeitikia wito, umeitikia wito, amen, na iwe hivyo. Kwa hiyo wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu ambaye unaitikia wito kama unataka kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kama hakuna wito, hakuna biashara. Lakini nataka nikupe tafsiri ya neno la pili. Tafsiri ya neno la pili ni neno duka, ambalo kwa lugha ya Kiebrania linatumika kwa maneno haya, chaunet au chain. Naweza nikawa na sitamki sawa sawa na pronunciation ya maneno yenyewe, lakini nataka upate hizi spelling, chaunet au chain. Hili ndio neno ambalo limetafsiriwa kumaanisha shop au store, a shop au a store. Na kwa lugha ya Kiingereza tafsiri nyepesi ni God's grace. God's grace, yani neema ya Mungu. Kwa hiyo kama una duka, tafsiri yake ni neema ya Mungu, God's grace. Na wote tunajua neema ni kitu ambacho umepewa bure, umepewa bure. Kwa hiyo kama duka ni neema ya Mungu, maana yake duka ni sehemu ambayo wewe umepewa bure, ni neema ambayo umepewa na Mungu ili uweze kuwahudumia wengine. Ni sehemu ya huduma, ni sehemu ya huduma. Kwa hiyo duka kabla halijawa biashara ni huduma kwanza. Hii ni kitu cha msingi sana. Unataka mafanikio ya kiuchumi kulingana na Biblia, haya maneno mawili na maana hizi tatu ambazo nimekupa lazima uziishi, za msingi sana. Ya kwamba kama wewe ni mfanya biashara lazima uwe na imani, lakini pia lazima uwe unaitika wito fulani. Kwa hiyo biashara yako lazima iwe ni wito wako, na kama unafungua duka, unafungua ofisi, hiyo ofisi Ni store, ni ghala la kuhifadhi neema za Mungu. Neema ni kitu umepewa bure. Kama umepewa bure, Biblia inasema toeni bure, maana yake unatakiwa kutoa huduma. Chochote unachokifanya, focus yako, msukumo wako unatakiwa kuwa huduma kabla haijawa faida. Umepewa neema ya kutatua matatizo na changamoto za watu. Unapokuwa mfanya biashara, ni neema Mungu amekupa ya kutatua matatizo na changamoto za watu. Kumbuka tukojifunza maeneo 8 ambako fedha inajificha, eneo mojawapo ni changamoto au matatizo. Na kwa hiyo kama jamii ina changamoto au ina tatizo, wewe umepewa neema ya kuhudumia hiyo jamii ambao ni wateja wako ili kutatua hizo changamoto au hayo matatizo. Na kufanya hivyo lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Hakuna mtu anaanzisha biashara au ofisi hana imani. Hawezi mtu kuwepo akasema mimi sina imani nimefungua biashara. Nasema kwa nini mtumishi? Ni kwa sababu kila anayeanzisha biashara asilimia kubwa anakuwa hajaagana na wateja. Kwa mfano, hakuna wateja umekubaliana nao ya kwamba watakuja kununua bidhaa yako. Unafungua genge, hamna mteja umekubaliana atakuja kununua hizo nyanya, hivyo vitunguu, hapana. Lakini unaamini ukinunua tenga la nyanya stereo ukafungua meza yako hapo nyumbani, unaamini watu watakuja watanunua. Unaamini ukinunua gunia la mkaa, umetoa Turiani Morogoro, umeleta mjini, umefungua, umepanga kwenye mafungu, asubuhi haujaagana na watu kwamba siku hiyo watapika watakuja kununua mkaa, lakini una uhakika ndani yako ya kwamba watanunua. Hiyo ni imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kila mtu anayefungua biashara ana imani. Kama hauna imani, hiyo biashara haiwezi kuendelea, itakufa tu. Lazima uamini ya kwamba wateja watakuja. Na ndio maana siku ya kwanza utapanga nyanya, utafungua biashara yako, watu hawatakuja. Siku ya pili utaamka, utapanga tena. Utasema labda hawajajua biashara yangu. Siku ya tatu utapanga. Unatakiwa kuendelea hivyo. Ukishaona unafanya siku 5, siku 6 unaachana na hiyo biashara, maana yake umekosa imani na hautafanikiwa kwenye biashara yoyote. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanaamini ya kwamba wateja watakuja, kama sio leo watakuja kesho, kama sio kesho kutwa watakuja mwezi ujao, kama sio mwaka huu watakuja mwakani, na wanaendelea kufanya hicho ambacho ni wito Mungu ameweka ndani yao mpaka wateja wanakuja. Ukianza kwa kusitasita, unaangalia mazingira, unaangalia jinsi nyanya zako zimevyoharibika, utajaribu kila biashara na hakuna biashara utafanikiwa. Kwa hiyo Kiebrania na ilivyo kiroho, biashara ni imani, ni mtu wa imani. Lazima uwe na imani, lakini pia uitike wito, uwe ni wito ambao Mungu ameweka ndani yako, ili unapofungua ofisi, hiyo ofisi iwe ni sehemu ya Mungu kuachilia neema ya Mungu kwako ili uwahudumie wengine. Huduma inatakiwa kuwa ndio msukumo wako. Kesho nitaendelea kupanua haya maeneo na hizi maana na kukupa baadhi ya mambo mengine zaidi. Lakini kumbuka, mfanyabiashara ni mtu mwenye imani anayeitika wito, ambaye amepewa neema ya Mungu ya kuhudumia jamii au watu wanaowahudumia, na hicho ndicho kinachokupa mafanikio ya kiuchumi. Mungu akubariki, akujalie kujua wito wako na ainue imani yako katika biashara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hata tukionana kesho muda na saa kama hii. Amen.